Na huyu rafiki yangu ambaye alikuwa ni rafiki yangu afu akawaga ni wifi, maana alikuwa anatembea na kakaangu. Ila kusema kweli hakuna cha maana alichokifanyaga. Wakatembea wakajaga wakaachana, na kisa cha kuachana ni kwa sababu huyu msichana alipataga bwana mwenye pesa akamwachaga kakaangu. Kakaangu akalia akaomboleza, akajaga akapata msichana mwingine, wifi yangu huyo sasa hivi mwanamke wa kipara. Na wamefanya maendeleo, sio kwa ubaya wala sio kwa uzuri, wamefanya maendeleo. Na huyu wifi kusema kweli anatupenda, anapenda kila mtu, anampenda mama, anamjali mpaka sasa hivi kaanza kumjengea mama nyumba mpya ya kukaa. Huyu wifi wa sasa hivi hata uwe na shida, hauna hata haja ya kumpigia kaka simu, ni simu moja tu kwa wifi. Wifi kuna moja mbili tatu, wifi anasolve. Sasa juzi kati hapa huyu wifi yangu wa zamani ambaye alikuwa rafiki yangu, maana baada ya kuachana na kaka urafiki hata kuendelea tena hivyo, kwa hiyo tukaanza tena sio marafiki. Akanipigia simu akaniambia, wifi, nimekukumbuka lakini nina shida, naomba unisaidie, mimi mambo yangu hayaendi vizuri, naomba unisaidie hata kama kuna mtu anatafuta msichana wa kazi, mimi niko tayari. Nikamwambia haya, mimi nikipata nitakwambia. Nikaja nikakumbuka kwamba wifi yangu sasa hivi mke wa kaka ana duka lake Kariakoo na anatafuta mdada kwa sababu mkaka wake wa dukani anamsumbua na anamwibia. Basi nikampigia simu wifi yangu nikamwambia, wifi, kuna msichana anataka kazi, naomba nimlete mje muongee. Nikamchukua msichana huyo mimi pupu pupu ex wifi wa zamani, nikaja nikamleta kwa wifi yangu nikamtambulisha, wakapatana hivyo, yule binti akaanza kazi. Kumbuka wifi yangu sasa hivi ana mimba. Kwa hiyo mtu anayefuata mahesabu jioni ni kaka, na mambo mengi ya mahesabu wanafanya wawili na kaka. Baada ya miezi miwili tu kuanza kazi, wifi akaanza kulalamika, kaka anachelewa, simuelewi. Na huyu msichana mimi simuelewi kwa sababu ananiambia sasa hivi anataka kufanya nini? Anataka kuondoka. Kidogo ex wifi wa zamani akatoka akaenda akasema ameenda kupanga. Alipoenda kupanga kakangu ndio kabadilika, anachelewa kurudi. Unaelewa vizuri, anachelewa kurudi, yani ana mambo yamebadilika. Yushoto hivi anasema kwamba anahisi kabisa. Hivyo niambia kwamba kaka anachelewa na amebadilika na yule binti amehama. Mimi kama rafiki nikaanza kumtafuta yule, nikamtafuta yule wifi yangu wa zamani sasa. Nikamwomba naomba tuongee, nikajenga urafiki mzuri sana. Akaniamini, akaanza kunisimulia, oh, hivi unajua mimi na kaka yako kuna mambo special ambayo tulikuwa tunafanya. Mimi kaka yako ananipenda, kaka yako hawezi kuniacha. Mimi nimeona tu nirudiane naye na anaweza kunioa. Ameniambia mke wake akijifungua atamuacha. Sijui ni nini hivyo, yani akafunguka mambo yote ambayo wanafanya na kaka. So nikasema okay, kwa hiyo nimekuleta kwa kaka, nimekutafutia kazi, unakuja kumvunjia ndoa yake. Ukimwangalia yule wifi sio wifi, like sio mtu ambaye anastahili kufanyiwa mabaya. Kwanza mambo ambayo anatufanyia, mambo anayofanyia mama, anavyomsaidia na anavyomfanya nini, ni mtu ambaye hata kama una akili zako timamu hutokubali mtu aje aharibu hiyo familia. Na huyu wifi yangu mwingine, huyu mjinga urafiki yangu wa sasa hivi ni mtu ambaye mimi sijawahi kumuona anafanya kitu cha maana. Kashakuwa na mahusiano mengi lakini sijawahi kumuona anafanya kitu cha maana. Hata kipindi ambacho kuna na mahusiano na kaka mimi sijawahi kuona amefanya kitu cha maana, na amekuja kumrudia kaka kwa sababu ana njaa. Mimi nikaunda urafiki. Siku hiyo nikaenda nyumbani kwake. Mimi fukunyu kunye. Nimeenda nyumbani kwake nikawa nakagua kagua, maana alikuwa kaenda dukani kununua vitu aje kunipikia mwenyewe wifi mtu. Nikafukunywa fukunywa nikakuta vitu kama vidawadawa vya mganga, na nilivipiga picha, nitavitafuta naweza nikavipost baadaye. Vidawadawa vya mganga, kaandika maelezo, kikaratasi kaandika maelezo na kimesomewa kama kombe. Kwa hiyo mimi namtaka nirudie, asiniache tena, sijui ni nini, amwache mkeo hivyo. Kwamba yani hata kurudiana na kaka ilikuwa ni mambo ya kirogo. Sasa mimi nilichokifanya, nilijitolea hapa, ndio naona kwamba labda mimi ninakosa, naombeni mnishauri. Nilichokifanya, nilimwambiaje wifi? Nilimwambia wifi, kwa sababu huko unapokaa ni mbali, njoo tuhamie wote, kwa sababu nyumba yangu ni vyumba viwili na sebule. Mimi na kaka nitawaacha, yani mtakuwa na maisha yenu, mtakuwa na uhuru wenu. Hata kama akija hapa si kaka yangu, mimi sina shida. Mimi nikaunga mkono uhusiano. Yani hata mjinga angeelewa, angejua kweli mimi nimeunga mkono uhusiano. Wakaja akaja akahamia hapa hivyo, wakaja wanakuja na kaka, wanakuja na kaka hivyo. Sasa hapa ndio pana moto. Nilichokifanya, kaka alimnunulia simu iPhone, akamnunulia kiwanja, hati na ina jina lake. Alimnunulia vitu vingi sana. Nilichokifanya kwanza, nilimwambia kaka mambo yote jinsi ambavyo binti ambavyo alimloga kaka, na uzuri kaka mimi ananiamini, maana nilimuonyesha na hivyo vitu, nikamuonyesha mpaka na picha, na tukaenda tukafungulia tukavikuta. Kwa hiyo kaka akili yake kama imefanya kama imerudi. Nilichokifanya hiyo siku nikakisha binti hana chochote, hata simu hana. Nikamuomba nikamwambia, naomba unisaidie, naomba uende hapo gengeni unisaidie kununulia kitu moja mbili tatu. Alipofika gengeni, mimi nikampigia mwenye simu mwenye genge, nikamwambia naomba umwambie aende kwenye duka fulani ambao ni duka ambalo akanichukulia vitu, kuna vitu nimeagiza hapo aje navyo ili tu achelewe. Hapo mimi nilikuwa nishaongea na madalali, nishatafuta nyumba nyingine na hama, nikahama. Yule binti akarudi, nimehama na kila kitu, kuanzia hati kila kitu alichokifanya. Na kwa sababu kaka ile hati imeandikwa majina yao wawili, kaka na uwezo kwenda kubadilisha kuanzia simu, hati, kila kitu alichomnunulia, manguo, sijui manini, vyote nikampelekea wifi yangu yule wa zamani. Huyu binti baada ya kuja pale akaanza kuomba simu, kunipigia, kunitafuta. Nikamwambia binti, nikutafutia mwenyewe kazi, nikakuleta kwa wifi yangu uje umsaidie kazi, sikuleta uje uvunje ndoa ya watu, sikuleta uje uvunje mahusiano ya kakaangu. Binti katafute maisha yako unapopajua, lakini hapa hata mia upati. Na kadi zake za benki zote aliacha, na mimi alikuwa ananiamini, kwa hiyo najua password zake. Nikaenda nikatoa vihela vyote, nikachukua vitu vyote, tukabadilisha majina, tukampelekea wifi. Yuko huko binti sasa hivi anatangatanga, anakutangatangia, anatangazia kwamba mimi ni mbaya, nimemharibia maisha yake. Jamani, ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Au nimekosea kufanya hivyo?